Yako. Sisi tunaishi kwa kuiamini Biblia, mwongozo wetu uko hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaishi kwa kuamini Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Amen. Amina.
Watu wengi sana wanaishi kwa kutumia maneno tu, sawa? Lakini mimi ninaamini Biblia kwamba ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uandike vizuri kabisa, maana hili somo linakuhusu wewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ni somo lako wewe na familia yako, wewe na taifa lako, wewe na nchi yako, wewe na watu wako.
Amen. Amina.
Andika somo letu, natoka gizani. Natoka gizani.
Amina.
Somo natoka gizani leo.
Natoka gizani. Amen.
Haleluya.
Amina.
Natoka leo.
Gizani leo.
Kipengele nguvu ya nuru.
Amina.
Nguvu ya nini?
Ya nguvu.
Nguvu ya nuru. Nguvu ya nini?
Ya nuru.
Ndio. Lazima utofautishe kati ya nuru na giza.
Amen.
Katikati ya giza tunahitaji nuru.
Amen.
Katikati ya uharibifu tunahitaji nuru.
Amina.
Wakati watu wamekata tamaa, wakati watu wamechoka, wakati watu wamejikinai, wanajiona kwamba wewe sio chochote, wewe unajitokeza pale, unafanyika kuwa msaada kwao.
Amen. Amen. Amen.
Amefuatia nafsi yako, amekuwa chini uhai wako. Unakaa hapo hapo ulipo ndio mahali pako, hapo unapoishi ndipo kwako.
Amina.
Sisemee kule nyumbani kwako ulipopanda matembele, unapolaza mwili wako. Haya maisha unayoishi ni maisha yako,
Amen.
au unatembea gizani? Wewe ni mtu wa magonjwa, wewe ni mtu wa madeni, wewe ni mtu wa matatizo, wewe ni mtu wa kukataliwa. Mahali pako amekaa nani?
Amina.
Nguvu ya nuru.
Amen.
Natoka gizani.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Watu wengi sana mahali wanapokaa sio mahali pao, mahali wanapoishi sio kwao.
Amen.
Wakazima mazingira, haijalishi wamejipanga, haijalishi wanasema, wewe hivyo hivyo, nasema hivyo hivyo hivyo. Mungu ambaye yeye ambaye mbingu za mbingu hazitoshi, aliyesema nimekaa, aliacha utukufu wake na enzi yake, akaenda kukutafuta wewe. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Wewe ni mtawala, haijalishi mazingira yanakuzuia. Nasema hivyo kwa mfano wa Mungu, itika leo, toka gizani kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukifika mbinguni ukaambiwa hiyo kazi ulipoajiriwa wewe ndio ulikuwa unatakiwa uwe bosi, alafu yule bosi ndio alikuwa anatakiwa awe mfanyakazi wako.
Amina.
Ukifika mbinguni ukaambiwa nyumba ulipopanga ndio ilikuwa inatakiwa nyumba yako, alafu yule mwenye nyumba yako ndio anatakiwa mpangaji wako.
Amen.
Ukifika mbinguni ukaambiwa kwamba ile benki unapoendaga kutunza hela ilikuwa inatakiwa wewe ndio uwe mmiliki,
Amina.
Ile kampuni inayokopeshaga pesa, wewe ndio unatakiwa uwe mmiliki,
Ndio.
kwa sababu Biblia inasema utakopesha wala utakopa.
Amen. Amen.
Biblia inasema nimemuona muungwana akitembea kwa miguu na mtumwa amepanda farasi.
Amina. Amen.
Watu wanaostahili kufa hawakufa, waliostahili kuishi ndio wamekufa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hii siku ya leo Mungu wa Eliya akakutetee.
Amina.
Mungu wa Eliya akakuinue.
Amina.
Mungu wa Eliya akakuinue.
Amina.
Akakupe haja ya moyo wako.
Amen.
Tasoma kitabu cha Isaya. Andika vizuri hili somo litakusaidia.
Amina.
Isaya 42 mstari wa 7.
Amina.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Uyafunua macho ya vipofu. Kipengele hii. Yaani kuyafunua macho ya vipofu. Kumbe biashara yako, kazi yako, maisha yako yapo sehemu fulani, lakini hujayaona. Mungu akafungue macho yako upate uone cha kufanya ili ufanikiwe.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya akakuumbia jambo jipya.
Amen.
Kwa kuwa Mungu ni fundi, anza kukutengenezea maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuwatoa gerezani waliofungwa. Sasa walifungwa lini? Sababu Biblia inatuambia tu kuwatoa. Swala uliwekwa lini haijasema. Kuwatoa gerezani waliofungwa. Ulifungwa lini? Na kwa hiyo gereza nani alikupeleka?
Amina. Amina.
Kwa sababu maisha yako yamekuwa uchungu.
Mm.
Kuwatoa wale walioketi gizani.
Amina.
Nani amekukalisha gizani?
Mm.
Nani alikuweka gizani?
Ndio.
Nani alikupeleka gizani?
Mm.
Katika nyumba ya kufungwa. Au unakaa gizani hapo nyumba imefungwa.
Mm, ndio.
Hello.
Amina.
Unaishi kwa kutumia nguvu sana. Unaishi kwa kutumia gharama kubwa sana.
Amina.
Unaishi kwa kutumia, yaani maisha yako sio yale ambayo Mungu anayataka.
Mm.
Unaishi maisha ambayo ulimwona fulani anaishi na unataka uishi hivyo. Mimi siku zote nipo hivi, sitaki kuiga kwa mtu, nataka watu waige kwangu.
Amen. Amina.
Mungu yeye ametuumba kwa mfano na kwa sura yake.
Amina.
Siri ya Mungu ipo kwa wamchao. Kwa hiyo ninaamini kinywa changu nikitamka kuanzia leo upate pesa kwa jina la Yesu. Mwenye akili na adake hilo neno.
Amina. Amen.
Daka pesa wewe.
Amina.
Amina. Haya. Utapokea kidogo hivyo hivyo.
Amen.
Mimi ninaamini kinywa changu kinaumba. Daka uzima wao kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mungu ni muumbaji.
Amen.
Ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Ndio maana anasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake.
Amina.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini?
Hallelujah.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa nini watu wanakutolea mfano kwenye vitu vilivyoharibika, kwa watu walioshindwa? Nataka watu waige kwako, sio waige wao. Ubuni kitu kipya wewe.
Amina.
Yaani wewe hapo watu waje wabuni kutoka kwako.
Amen.
Yaani kuanzia kuvaa, kutembea, kula, halo, kuishi.
Amina.
Yaani watu waige kwako. Watu siku zote watu wanaiga kwa Mungu, sio Mungu anaiga kwa watu.
Amina. Amen. Amina.
Wewe unamwakilisha Mungu duniani.
Amina.
Misemo mingi inatoka kule chini. Nikisema kule chini inamaanisha labda kuzimu, au kwenye mitambo na ngome, au chini ya bahari.
Mm, yeah. Mm. Oh yes.
Utasikia tu katoto tu kadogo kanakwambia, wewe blaza, Ni aje blaza? Kanakwambia hivyo? Bali kwambia, oya mwanangu, ni aje? Ni aje mwanangu? Sasa kujiuliza swali, wewe unaweza ukanizaa mimi wewe?
Amina.
Wewe ni shetani yumo ndani mwako ndio unaniita mimi mwanao. Wewe sio mwanao. Na Bwana Yesu akasema, nyinyi na baba yenu Ibilisi, kwa nini ni watoto wa shetani?
Oh yes.
Hadi katoto tu kadogo anakuambia, mwanangu usinizengue mwanangu, utakuzengua. Unajiuliza, hivi akatoto haka hata kwenye mkono hapa akajai tu nikiamua kukakunja tu ile kabisa yenyewe tu.
Amina.
Tunakapiga huko.
Amen.
Kanakuita tu mwanae.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Ukifuatilia siku moja ukaja ukagundua neno, kuna biashara za watu kwenye maneno hapo.
Amina.
Ngoja ni stari.
Amina.
Lakini mfano mambo. Halo. Mfano mambo. Ishara ya mambo ni nini? Ina ishara yake ni aje? Ina maana roho juu. Ndio kufanyia hivyo fanya.
Amina.
Mambo. Na unaitika poa. Ukifuatilia usemi ulipotoka jeshini, jeshi lolote liwe la anga huwa wana ishara zao, mkubwa kwa mdogo. Utaona tu ni hapo, hauhivi ile kubwa ile ndogo. Hasa mtu anakuambia mambo, wewe ni mwenzetu, na unaitika ndio.
Amina.
Halo.
Amen.
Tiwa alama, misemo huwa inaibuka kutoka chini. Unashangaa tu usemi umeibuka, afu ule usemi unaanza kutembea kwenye maisha. Unasikia watu mtaani wanasema sasa hivi hali ni ngumu, na wewe naye bila kujua unasema sasa hivi tuna hali ngumu. Hakuna, sisi hatuna hali ngumu.
Oh yes.
Narudia tena, sasa hivi nasikia tena, unasikia sasa hivi tunaumwa macho. Wewe, sisi hatuumwi.
Amina.
Halo, waambie hivi, mtu akikwambia hivyo sasa tuna hali ngumu, ameni, acha kuambukiza watu shida zako.
Amen. Amina. Amina.
Halo, halo, hali nasema hivi, hatuna hali ngumu.
Amen. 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 Amina.
Maana Biblia inasema mwenye akili wangu ataishi kwa imani.
Amina.
Kama unamtaka hali, mfuate msikitini.
Oh yes. Amina.
Halo, kama unataka mgumu, nenda Serengeti kule utaukuta.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Usiwe makini maneno, kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa.
Amina.
Leo haya maisha unayoishi ni yale uliyosema jana. Anza kuumba vitu vipya kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima usimame useme mimi ni nuru.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Hii siku ya leo Mungu aliziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya akakufuata huko huko ulipowekwa, huko huko ulipofichwa, huko huko ulipohifadhiwa, huko huko chini, huko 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 kwenye mitambo na ngome.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Hii siku ya leo Mungu akakutoa huko akakuleta kwenye kweli yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 118 mstari wa 13 tarukia na 17.
Amen.
Zaburi 118. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Amina.
Ni nani anayekusukuma? Ni nani anayekusukuma ili uanguke? Ni nani anayekusukuma?
Amina.
Mstari wa 17. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Ni nani anayetaka kukuua?
Amina.
Ni nani anayetaka kukuangamiza?
Amina.
Lengo la kufanya maisha yako yawe machungu, maisha yako yawe magumu, lengo ukate tamaa, ukufuru, ufe.
Oh yes.
Sema sitakufa, biashara yangu haitakufa, kazi zangu hazitakufa, maono yangu hayatakufa kwa jina la Yesu.
Sitakufa. Biashara yangu haitakufa. Kazi zangu hazitakufa. Maono yangu hayatakufa. Kwa jina la Yesu. Amen.
Wakamwona mbele anakuja yule Anayenielewa apige kelele.
Amen.
Nasema hivi, kati ya wewe na nyumba nani mkubwa? Narudia tena, kati ya wewe na nyumba nani mkubwa?
Mimi.
Kwa sababu nyumba zinajengwa na wewe, maanake nyumba inatoka ndani yako inajidhihirisha nje. Haleluya! Yaani kati ya wewe na nyumba, wewe ni mkubwa. Kwa nyumba inatakiwa sema nimepata bahati ya kuwa na huyu mtu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Shetani anaangalia udhaifu wako uko wapi. Ukiwa unaomba sana pesa, shetani anazuia pesa.
Amen.
Ukiwa unaomba sana chakula, shetani anazuia chakula. Sasa ni hivi, maisha yake yangu ya kuishi kwa imani. Kwa mimi ninaamini kwamba mimi nipo, bado sijaondoka katika ulimwengu huu, riziki yangu ipo. Haijalishi shetani amezuia, haijalishi shetani ameficha. Mungu anasema taamuru baraka nayo itakufuata.
Amina.
Baraka ina miguu, ina mabawa, ina macho, inajua kabisa huyu ni Devota.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Yaani inajua kabisa huyu ni fulani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka inajua kokote, hata kama wamechukua mali zako wakazificha makaburini, wakasema hivi, jinsi kaburini na wazidi kuishi miaka mingi, bila shida zitakaa miaka mingi.
Amina.
Hata kama walichukua pesa zako wakazitupa kwenye mto, wakasema kama jinsi maji yanavyoenda, akipata pesa zipitilize,
Ndiyo. Amina.
za kwako zitarudi.
Amen.
Ikiwa kama Mungu alisema na yule samaki akamtapika Yona, sembuse ile kaburi.
Amina.
Anaambia Hezekia, enyi tabiri, waambie wana Israeli, nitawafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe sio chini, wewe sio mkia, wewe sio mwisho. Wewe ni mwanafunzi, lazima ujiamini kwamba mimi ni kichwa, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikae na kuanza kunung'unika, wewe utakuwaje, wewe utakuwaje wewe.
Amina.
Mungu si Mungu wa wanyonge.
Amen.
Mungu si Mungu wa waoga. Hii dunia inahitaji watu ambao ni makatili.
Amina. Amina.
Halo.
Amen.
Kanuni ni tatu tu za kwenye madhabahu ya utakaso.
Amen. Amina.
Hali kanuni ni ngapi? Tii, shika neno, fuata maelekezo.
Amina.
Kama mkitii na kubali, mtakula nyama ya nchi maana yake.
Amina.
Yaani kanuni za madhabahu ya utakaso ni tatu tu, ni kutii, fuata maelekezo, shika neno.
Amina.
Yaani una nini wewe?
Amina.
Nina neno. Hilo neno ndio linakusaidia. Kwa nini Mungu aliangalia neno lake ili apate kulitimiza?
Amina.
Kanuni ya jeshi letu, kanuni ya jeshi inasemaje? Kanuni ni tatu na wenyewe: utii, uaminifu na uhodari.
Amina. Amina.
Utii, uaminifu na uhodari.
Amen.
Wewe mtumikia Bwana wa majeshi, au unataka uhurumiwe? Kwenda kupambana, lazima upambane, lazima unyanyue giza. Mimi sio gizani, mimi sio gizani kwa jina la Yesu. Hilo giza la kwamba ni giza, najua ya uzazi kwa jina la Yesu. Mimi sio masikini, mimi sio mgonjwa, ninaingia kwenye ulimwengu wa ajabu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Wakolosai 1, nenda na Agano Jipya.
Amen. Amina.
Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13.
Amina.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Maanake kumbe giza lina nguvu, limekushika na wewe huwezi kuvuka kimasomo, huwezi kuvuka kimaisha kwa sababu giza limekushika. Nasema siku ya leo Mungu aliumba mbingu na nchi akakuumbia nuru sasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha Amua ni wewe.
Amen.
Eta. Wewe si unataka kuamua. Wawili watembei pamoja pasipo mapatano. Kuanzia leo ninavunja mapatano mimi na giza. Nasema ni giza nimekataa urafiki na wewe, umaskini nimekataa urafiki na wewe, magonjwa nimekataa urafiki na wewe. Ninaenda na Bwana, ninaenda na Bwana Yesu. Kwa nini mimi mwanuruni?
Amen.
Si Biblia inasema nitakula matunda ya kinywa changu? Kinywa chako kinakiri nini sasa? Hello.
Amina.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Unajua giza ni kitu ambacho hakina adabu.
Amen.
Giza ni kitu ambacho hakina nini?
Adabu.
Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Amen.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye Mungu mwenyewe sasa, Baba mwenyewe, top wa kila kitu, yeye muumbaji wa kweli. Akaumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Yaani Mungu baada ya kuanzisha tu uumbaji, giza likajipendekeza.
Amen.
Yaani wewe umeanzisha biashara, yaani badala ya kupata faida, hasara zimeanza kujipendekeza. Nasema hiyo leo ikutoke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu ameanzisha uumbaji, giza kuliita limejileta lenyewe. Wewe umeanzisha mahusiano, unashangaa giza limekuja. Wewe umeanzisha ujenzi, unashangaa giza limekuja. Nasema hivi, jifunze kutulia, utapata majibu sahihi.
Amen. Amina. Amen.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa kuwa giza litulia juu ya vilindi vya uso ya maji, basi na mimi roho yangu inatulia hapo hapo. Sasa tuone. Ehe, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ewe.
Kumbe giza dawa yake ni kutamka.
Amen.
Unataka utamke nini leo juu ya shida ulionayo?
Amina.
Unataka utamke nini juu ya mateso ulionayo?
Amen.
Unataka utamke nini juu ya changamoto unazokutana nazo? Hebu tamka chochote wewe ambaye mwana wa Mungu.
Amina.
Wewe ambaye unaamini neno lako linaumba, hebu jitamkie neno, jitabirie. Hii bado ni mwezi wa kwanza, tuko kwenye tarehe za mwishoni mwishoni. Na Biblia inasema ni mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Yaani tarehe leo sisi ambao tumeshavuka mwezi wa kwanza, inasema hivi, leo tunavuka, tunatoka gizani, tunaingia nuruni. Haleluya.
Amen. Amina. Oh.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mm.
Sema kitu kwenye maisha yako kwa sekunde chache, sema kitu.
Amina.
Iwe nuru mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninatabiri nuru mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nuru, nuru kila mahali, nuru, nuru, nuru ya uponyaji, nuru ya heshima, nuru ya watu, nuru, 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 nuru kila mahali, nuru angani, nuru ardhini kwa jina la Yesu Kristo, nuru kwa jina la Yesu Kristo, nuru ikangaza sasa, hiyo nuru kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Jitamkie sasa, jitamkie, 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 jitamkie. Kila mtu atakuwa anapinda kinywa chake. Tamka neno sasa, tamka neno, tamka neno. Unataka iwe nini, iwe nini, iwe nini kwako? Shida iondoke, mateso yaondoke, tabu ziondoke, huzuni iondoke kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haijalishi maadui zako wamekufunga kwa kamba mtu mbili, kama jinsi alivyomfunga Samsoni kwa kamba za kuzimu na mauti, wakampeleka mikononi mwa watu.
Amina. Amen.
Haijalishi wachawi wamekuchukua, wakakupeleka makaburini, wakakupeleka njia panda, wakasema tuone kama atatoka. Hii siku ya leo, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninatoka makaburini, ninatoka gizani, ninatoa timu yangu gizani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninatoka kwenye masikini, ninatoka kwenye madeni, ninatoka kwenye ukiwa, ninatoka kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, mimi ni wa juu, mimi ni kichwa.
Mimi kichwa. Amen.
Wewe ambaye usemi, hatuna lawama hapa, tumekuja kudaka, tumekuja kuchukua baraka zetu.
Amina.
Ndio maana wale waimbaji wakasema, tumekuja, tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia toka kwako.
Amina. Oh yes. Amina.
Tumekuja, tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kujifunza toka kwako. Hadi umekuja, moyo wako upo wazi mbele za Bwana. Alafu yeye anajua kabisa, acha moyo wako, kwa kuwa Mungu anachunguza mioyo na vile mwanadamu. Mungu hawezi kukuacha. Haijalishi Nebukadneza alikupiga kwenye tanuru ya moto. Nasema hivi, haya magonjwa yatakuwa, haya madeni hayatakufilisi. Nasema hivi, Nuru na giza.
Amina. Ya leo.
Nitenge na hilo giza, nitenge na magonjwa, nitenge na matatizo, nitenge na hiyo huzuni, nitenge na hiyo njaa, nitenge na hiyo shida, kwa jina la Yesu.
Jitenge na jitenge na magonjwa. Jitenge na matatizo. Jitenge na kwa jina la Yesu. Amen.
Wewe ni nuru.
Amina.
Nuru, nuru, nuru.
Amen.
Hivyo ni nani sasa? Kama nakuita nuru uitiki. Nuru,
Amina.
nuru.
Amen.
Si kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Nuru inakauka, wewe ni nuru.
Amen.
Hapo mimi wa kwanza kutamka wewe ni nuru.
Amina.
Mathayo 5 mstari wa 14. 5:14. Tasoma kama ilivyoandikwa Mathayo 5:14.
Amen.
Haleluya.
Amina.
5:14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, sio ya mtaa. Nasema hivi, wewe ni nuru ya nini? Hawajasikia.
Amina.
Wewe ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Wewe ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Nuru, nuru, nuru.
Amina. Ya ulimwengu. Ya ulimwengu.
Wewe ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Jina lako ni nani?
Nuru ya ulimwengu.
Lazima ujitambue kwamba wewe sio gizani, wewe ni wa nuruni.
Amina.
Mtumishi, mtumishi, mimi jina langu linaitwa, ngoja niwahifadhi wazazi wako, mbona walikosa jina wakaona wakupe jina la mateso.
Amen. Amina.
Wazazi wako walikosa jina wakasema tumuite huyu Tabu.
Amen. Amen.
Ngoja niwaheshimu tu wazazi wako kwa sababu walikosa jina wakasema wakuite sikujua.
Amina.
Masumbuko.
Amen.
Halo. Halo.
Amina.
Nimesema wewe ni nani?
Ni nuru ya ulimwengu.
Wewe ni nani?
Nuru ya ulimwengu.
Wewe ni nuru.
Amina.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mimi ni nuru.
Ni nuru.
Ninatoka gizani.
Toka gizani.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninaingia kwenye nuru ya ajabu.
Amina.
Wewe ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Kwa kuna wafanyabiashara wa dunia nzima, kuna matajiri wa dunia nzima, kuna viongozi.
Amina. Amen.
Yaani hapa kuna viongozi wakubwa, kuna matajiri wakubwa.
Amina.
Tajiri, tajiri,
Amina. Amina.
tajiri aitike bwana, tajiri.
Amen.
Mtumishi, mtumishi, mimi nadaiwa marejesho, mtumishi, na tajiri, mdai wangu atakuja anidai. Tajiri,
Amina.
wewe ni tajiri.
Amina.
Daka andiko la Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9.
Amen.
Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9. Mimi nakupa na muhuri wake, hadi neno ni muhuri. Sawa? Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu. Kwa ajili ya nani?
Yes.
Ya kwangu. Kwa ajili ya nani?
Ya kwangu.
Si useme kwa kujiamini, lakini jiamini Bwana.
Amina.
Kwa ajili ya nani?
Ya kwangu.
Kwa ajili ya nani?
Ya kwangu.
Ya kwangu. Shetani anakwambia huyu kamshtue kidogo.
Amina.
Wale makuhani wakasema tukawatishe wasilitie jina la Kristo Yesu. Kwa hiyo shetani anakuja kukutisha hivi, usishtuke.
Amen. Amen.
Akikutisha wewe mtishe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa ajili ya masikini wake. Yaani mbingu zinakutambua wewe ni tajiri.
Amina.
Tajiri. Amen. Hamjanywa chai asubuhi.
Amina.
Wengine wamefunga jamani, kwa hiyo tajiri,
Amina.
nasema wewe ni tajiri.
Amina.
Hata kama mazingira yanakataa, wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Nasema hivi, wewe ni tajiri.
Amen.
Mungu atakutenga na masikini kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Amen.
Neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu.
Amen. Amen.
Nasema hivi, kwa kuwa neno la Mungu linaishi, Mungu sasa akaliweke wazi neno lake.
Amen. Amina.
Tajiri, naongea leo tajiri unaojiangalia.
Amen.
Tajiri,
Amina.
nuru.
Ya ulimwengu.
Wewe ni nuru, mimi ni nuru, sisi ni nuru, sisi ni nuru.
Amina. Amen.
Biblia inasema hakuna mwenyeji atakayesema yeye ni mgonjwa.
Amina.
Mzima. Wazima wako wapi leo?
Amina.
Biblia inasema hivi, hakuna mwenyeji atakayesema yeye ni mgonjwa.
Amina.
Mzima. Wewe mzima, naongea na wewe mzima.
Amina. Amen.
Isaya, mimi nakupa maandiko ya kutosha. Sawa?
Amina.
Ukiweza kudaka neno lako, daka. Sawa?
Amina.
Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Mwangalie jirani yako. Mwambie mcheka tuone. Mwangalie jirani yako, usiniangalie mimi, mwangalie jirani yako. Uso wake unaonekana una nuru au umechoka? Eh?
Amina.
Kuna wengine wamelia usiku kucha. Ilikuwa tu sogea huko, sogea huko, sogea, usiniguse.
Amina. Amen.
Ukija kwa Bwana lazima ufurahi.
Amina.
Ukija kwa Mungu lazima ufurahi.
Amen.
Haijalishi usiku kucha kila mtu alikuwa na shuka lake, lakini tukija kwa Bwana shida kama hadi shida nini?
Amen.
Shida kubwa kule tunakwenda kwa Bwana.
Amina.
Alisema yote yamekwisha. Haleluya.
Amina.
Alisema yote yafanyaje?
Amina.
Yamekwisha.
Amina.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Amina. Amen.
Ulize jirani yako, kwa nini unahuzunika?
Kwa nini unahuzunika?
Amekujibuje? Mwangalie usoni, mwangalie machoni. Anakwambiaje? Macho yanazungumza.
Amina.
Macho yake anakwambia, mtumishi, mtumishi, nikitoka hapa nawaza nitaanzia wapi?
Amina.
Anzia hapa hapa. Anzia hapa hapa, mwanzo wa nuru yako.
Amina.
Alifanya wewe ndio umezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako, ndio unaenda kuanza maisha.
Amen.
Halo?
Amen.
Anzia hapa hapa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Hadi mbingu zinakwambia wewe ni mzima.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mzima.
Sio mzimu. Sio kwa mbingu, wewe ni mzima.
Mimi ni mzima.
Tena.
Mimi ni mzima.
Kwa sababu kule unasikia umekalishwa gizani, umekuwa kama mtu aliyekufa zamani. Kwa hiyo sio katika mimi ni mzima.
Amina. Amen.
Sasa mimi ni mzima.
Amen.
Sasa mimi ni mzima.
Ani mzima.
Hawajakusikia.
Mimi ni mzima.
Maneno yako yanauma huko kuzimu huko. Huko kuzimu huko hawajasikia.
Amina.
Wangani hawajasikia.
Mimi ni mzima.
Tena tena.
Mimi ni mzima. Mimi ni mzima.
Ndio wewe ni mzima.
Amina.
Halo.
Amen.
Wangapi Kuanza upya.
Amina.
Haleluya! Ndio, hujachelewa ndugu, nafasi yako bado iko leo. Nasema hivi, tunakwenda kwenye kitabu cha Isaya 60.
Amina. Amen.
Isaya kuanzia wa kwanza. Isaya 60 kuanzia 1. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Imekuja.
Amina.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Amen.
Ilienda wapi? Biblia iniambii, ile inaniambia tu imekuja.
Amina.
Nuru yako, nuru ya maisha yako, nuru ya watoto wako, nuru ya masomo, nuru ya biashara, nuru ya kazi, nuru ya afya, nuru ya uchumi, nguvu ya nuru.
Amina. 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 Amen. Amen.
Nuru ikija, lazima tuondoke. Tunaondoka gizani, tunaingia kwenye nuru ya ajabu. Tukiingia kwenye nuru ya ajabu, tunaanza kuangazia wengine. Kwa wengine, lazima waachilie nuru yetu kupata msaada kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe kama unajijua ni mgumu, wewe kama unajua ni mzembe, ni mwoga, kaa pembeni wenye nguvu wapite.
Amen. Amen. Amina.
Nini ya kuogopa mazingira? Acha kuogopa mazingira.
Amen.
Mtumishi, watanionaje nimebeba beseni? Watakuona umekosa hela.
Amina. Amina.
Mtumishi, watanionaje nafanya biashara ya dagaa? Watakuona umekosa hela.
Amen.
Mtumishi, watanionaje nauza nyanya? Watakuona umekosa hela.
Amina.
Halo, maisha yako ni ya kwako.
Amen. Amina.
Mtu asikupangie kwamba unatakiwa kuishi.
Amen.
Sawa? Usio chini ya sheria, usio chini ya dhambi, usio chini ya uovu, uwe chini ya Mungu tu.
Amina. Amina. Amina.
Yaani akitoka Mungu ingie.
Amen.
Hey, mtumishi, akitoka Mungu sana ingia Mwana, Roho Mtakatifu.
Oh yes. Amina.
Yesu anaitwa nani? Mungu. Roho Mtakatifu anaitwa nani? Mungu. Hawa watatu wote ukawatenga, Mungu mmoja katika nafsi tatu.
Amen.
Hao
Amen.
lazima ujiamini, lazima uishi kwa imani, lazima utembee nuruni, lazima uangazie wengi.
Amina.
Yaani kwa kupitia wengi wewe, kwa kupitia wewe wengi wafurahi.
Amina.
Bwana nuru yake akitawala watu furahi.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Zaburi ya 1. Bwana wale aliowakomboa na mkono wa mtesi,
Amina.
na waseme hivi, wale waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi, watesi wamekutesa sana.
Amina. Amina.
Akawakusanya toka nchi zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Amina.
Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Walitangatanga katika nyika, waliona njaa, wakaona kiu, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, Bwana akawaponya na dhiki zao. Hii siku leo tabia zetu zijulikane mbele za Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amina.
Na mshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana huishibisha nafsi yenye shauku, nafsi yenye njaa huijaza mema.
Amina.
Mungu akakujaza mema kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea mema kwenye maisha yako.
Amina.
Mema akakuzingira kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka zikakuzingira kwa jina la Yesu.
Amen.
Mazuri akakuzingira kwa jina la Yesu. Wewe mbona unazingira na mabaya, wewe mbona unazingira na magonjwa, wewe mbona unazingira na madeni, hii siku ya leo ninakuamsha kutoka huko, ninakuweka kwenye mema sasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Lakini Kristo Yesu akanyosha mkono wake akamshika Petro kutoka kwenye yale maji mengi, akamshika Petro akuzama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Biblia inaandika kwamba baada ya kumshika, maana Biblia inaongea Petro alipomuona na ndugu zake wale, wakasema kivuli kile pale kinakuja. Tafsiri ya kivuli kibibilia maanake ni mzimu yule pale unakuja.
Amen. Amen. Amen.
Wakasema hapana. Petro akasema kama ni wewe kweli Bwana, niruhusu nije. Yesu akamwambia njoo. Mara ya kwanza tu kwenda, Petro akaanza kujidai, lakini baadaye akageuka nyuma, akaona wingu kubwa linakuja, nafsi yake ikaona shaka, akaanza kuzama.
Amen. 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 Amen.
Lakini wakati anaendelea kujilizia, akapiga wewe, Bwana niokoe, nimezama. Kumbe kuna kivuli unaweza kuwa na Yesu, usipomwambia yeye hafanyi, mpaka umwambie anga yako inajulikana mbele za Bwana.
Amina. Hallelujah. Amen. Amen.
Yesu akamshika Petro.
Amina.
Biblia imeandika kwamba Yesu alimbeba Petro na kumrudisha kwenye mtumbwi, alimshika.
Amen.
Maanake baada ya kumshika waliendelea kutembea mle mle kwenye maji.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mungu anahitaji imani, imani ya mashujaa. Leo kweli mashujaa wa imani, leo kweli wenye nguvu, wenye kuishia imani, watu ambao hawaangalii mazingira, watu ambao wewe ni binti mtumishi, nakosa kodi ya nyumba, likajileta nini libuzi, nikaamua kulichuna, litakuozea humo.
Amina. Amina.
Nasema litakuozea humo, umelichuna litaoza.
Amina. Amen.
Ila sijui ni libegeni na hiyo ambapo mnakubali kuchunwa. Nasema hivi, usiuze utu wako, heshima yako kwa sababu ya njaa ya siku moja.
Amina.
Wanawake wanajua mtu akiwa uchungu umechanganya, ndio mtoto amekaribia kuzaliwa.
Amina.
Ukiona umepita sana kwenye moto, ujue umekaribia kutoka.
Amen.
Ukiona umepita sana kwenye machozi, ujue umekaribia kutoka.
Amen.
Zaburi 56 mstari wa 8.
Amina.
Takujazia maandiko leo. 56 Zaburi 56 Zaburi mstari wa 8.
Amina.
Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa. Je, yamo katika kitabu chako? Kuna machozi yako yanatunzwa kwenye chupa, kuna machozi yako yanaandikwa kwenye kitabu, na machozi yako mtu akikukera tu unaanza kulia.
Amen.
Ukienda kanisani mlilie Mungu, machozi hayatoki.
Amen.
Ila sishangae hata mimi nilikuwaga hivyo.
Amina. Oh yes.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu akasema, lilia Mungu.
Amina.
Nikaanza hii machozi hayatoki,
Amina.
wala machozi hayatoki.
Oh yes.
Foleni iliyofika, sasa nikamwambia, nikaenda nikapanga foleni. Basi nilipanga foleni masaa 3. Nimeamka saa 11 kwenda kupeleka shtaka langu.
Amina.
Nimefika pale kwa mtumishi wa Mungu nikamwambia, Baba, hadi mimi kusemaga kanisani tumlilie Mungu machozi waga hayatoki.
Amina. Amen. Amen.
Machozi waga hayatoki.
Hayato.
Akacheka sana akaniambia, kuanzia leo machozi yako yatoke na afanye kazi ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tangia hapo nikiingia kububujika, wewe unafunguliwa, wewe unakombolewa, wewe unaponywa.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Yaani kwa kupitia machozi wewe unakuwa huru.
Amina.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Wangapi wamehama sasa? Wangapi wamehama? Wangapi wametoka gizani? Wangapi wamehamia nuruni?
Amen.
Wangapi wamehamia nuruni?
Amina.
Mwambie mwenzako toka gizani huko.
Toka gizani.
Hajakusikia. Hivi sauti zenu ni ndogo eti?
Amina. Amen.
Toka gizani huko.
Amen.
Toka gizani huko. Yaani hata kapepo akawezi kusikia.
Nani kung'atwa na mbu?
Amina.
Nani kung'atwa na mbu?
Amen.
Unajipigaje uking'atwa na mbu? Mtoto pa!
Amina.
Mwambie mwenzako toka gizani kwa jina la Yesu.
Toka gizani kwa jina la Yesu.
Mwambie tena, toka gizani kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Toka gizani kwa jina la Yesu.
Toka gizani kwa jina.
Na wewe itikana, toka gizani kwa jina la Yesu.
Natoka gizani kwa jina la Yesu.
Tena, tena, natoka gizani kwa jina la Yesu.
Toka gizani kwa jina. Natoka gizani. Amen.
Natoka gizani kwa jina la Yesu.
Amen.
Natoka kwenye mateso kwa jina la Yesu.
Amen.
Natoka kwenye magonjwa kwa jina la Yesu. Natoka kwenye ufukara kwa jina la Yesu. Natoka kwenye njaa kwa jina la Yesu. Natoka kwenye shida kwa jina la Yesu.
Amina.
Kabla kusafiri, nilikuwa nimeingia kwenye maombi fulani maalum. Nikasema hivi, ule wakati kama nilikuwa nimepangiwa kufanikiwa kesho, nifanikiwe leo. Kwa hiyo nikaanza kuvuta kesho yangu leo.
Amen. Amina.
Yaani ninatakiwa kuvuta wakati wako uje, uje wakati wako wa kubarikiwa, uje wakati wako wa kufanikiwa, uje wakati wako wa kuinuliwa, uje wakati wako wa kuwa huru, uje wakati wako wa kufanikiwa.
Amina. Amen. Amina.
Lazima wakati uje.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaongeza mtume kwamba kuna andiko moja linatoka Ufunuo.
Amen.
Linasema kwamba malaika mmoja akasimama akaita kwa sauti, akasema, akaita ile Melai, akamwambia njoo huku.
Amina.
Akatokea.
Amina.
Baadaye akamwambia nenda katika mto ule Frati, ukaambia malaika wanne waliowekwa kwa wakati na nusu wakati na majira na mwezi, ili waje waangamize.
Amen. Amen.
Nikasema Mungu, ninavuta wakati wangu wa kufanikiwa, wakati wangu wa kubarikiwa, wakati wangu wa kuinuliwa. Vuta wakati wako kwenye maisha kwa jina la Yesu. Vuta wakati wako, vuta wakati wako, uje karibu, shika wakati wako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanashika wakati wako, ndio maana hawezi kufanikiwa. Kuna watu wanashika maisha yako, ndio maana hawezi kupiga hatua.
Amen. Hallelujah.
Anayenielewa apige kelele kwa nguvu.
Amina.
Anayenielewa aseme amina kubwa.
Amina.
Sijasikia, nimesema hamna, nimesema amina.
Amina.
Mwenyewe kusema hamna.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Vuta wakati wako kwa jina la Yesu. Kama ndio unazitia ndoto mpaka ajira, nasema ifike siku hiyo. Huo mwezi ufike kwa jina la Yesu. Uingie kwenye ajira, uingie kwenye biashara, uingie kwenye uchumi wa chuo kwa jina la Yesu Kristo. Uingie kwenye wakati wako.
Amen. Amina.
Shetani ni mjanja. Shetani waga anachukua wazee anawekea watoto.
Amina.
Anachukua watoto anawapa wazee.
Wapi?
Hello? Anachukua ufahamu wa wazee anawekea watoto. Ufahamu wa watoto anawapa wazee. Na utalingoja mzima.
Amina.
Unaliambia, unakaa kwenu una umri wa miaka 37, 40 unaenda kaa kwenu. Halo?
Amina.
Unakuta mama mzima anakaa kwao.
Amina.
Halo?
Amen.
Unabishana na baba yako kwenye korido.
Amina. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Vuta wakati wako wa kuolewa, wa kuoa, vuta wakati wako.
Ndio. Amina.
Kwa kila siku tu machenji chenji zote wa mia mia. Vuta hizo moto moto hizo zije.
Amen.
Sawa? Halo?
Amen.
Nishakwambia imani ni kujitoa akili.
Amina.
Imani ni kujitoa nini? Akili. Ukiweka akili yako kwenye imani, hiyo haipo.
Amina.
Wewe jiulize, mwanamke anadaiwa. Mgeni wake amekuja kuchukua watoto wawili tena wa kiume ambao ndio ukoo. Anakwenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu achukui pochi na kutoa pesa. Anaambia una nini? Anaambia nina chupa.
Amina.
Unazungumza chupa ili tukuhurumie? Wewe nenda kaazime vyombo.
Amina. Amen.
Anaenda na azima vyombo, alafu anaambia jifungie ndani, mafuta atakuja. Ili ukiweka akili yako, mtumishi si nimeambia tuonyeshe sheri.
Amina.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Hivi jiulize, Na siku ya saba mtapiga kelele. Mtazunguka mara saba, hapo mtapiga kelele.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Yaani ni hivi, akili zake hazichunguziki, njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu.
Amina.
Yaani siku zote lazima useme hivi, inawezekana.
Amina. Amen. Amen.
Hata kama haiwezekani kupita hapa, lakini mimi ninaamini inawezekana hapa watu kujaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninakumbuka tumetoka Dodoma watu watatu. Leo mtu wangapi humu ndani?
Amina. Wengi baba.
Wengi hapa nyuma.
Wengi baba.
Na wengine wanakuja wa kutosha.
Amina.
Utakosa nafasi ya kukaa. Nilikuwa nikiingia kwenye gari, mara nyingine natamani kuchukua usafiri mwingine.
Amina.
Roho Mungu ananiambia, ingia kwenye gari tu, wewe ingia, acha kujionyesha kama una nanili.
Amen.
Nikaingia kwenye gari. Mtu mmoja akanipisha nikae. Nikamwambia kaa tu. Nikasimama nikamwambia Mungu, yaani gari ijaze, hapo kanisa lisijae.
Amina. Oh yes. Oh yes.
Yaani gari lijaze, hapo kanisa lisijae. Wewe.
Amina.
Hiki ni kitu kingine. Hatuwezi kuhamisha hema hili hapa na milioni 30 kutoka Dodoma mpaka hapo tukose hela.
Amen. Amen.
Tukose watu, tukose maisha.
Amen.
Eti ukose maisha. Ukija hapa unakutana na maisha yako. Pokea maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea maisha yako.
Amina.
Pokea maisha yako.
Amina.
Pokea maisha yako kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Maisha yako pokea.
Amina.
Mimi siku Mungu ananiambia nimekufanya kwa majibu ya wengi. Nikasema majibu ya wengi si Yesu Kristo.
Amina.
Akaniambia wewe ni nyumba ya Yesu.
Amen.
Yesu anakaa ndani mwako. Kwa nini? Mungu ni roho, wewe ni mwili, wewe ni hekalu.
Amina.
Mungu ndiye anafanya kazi yake. Nikamuuliza Mungu inakuwaje hii? Nani atanielewa? Mwanadamu gani atanielewa? Akaniambia hivi, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Mungu akafanya muujiza wa kupita kawaida kwa mikono ya Paulo.
Amina. Amen. Amen.
Watu wakaletewa nguo zilizotoka mwilini mwake, watu wakaletewa leso.
Amen. Amen. Hey, yes.
Haleluya!
Amina.
Sisi tunazo leso hizi hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunazo leso hizi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Yaani ninamaanisha hivi, wewe kanyaga hapa unakuja kutakasika.
Oh yes.
Nguvu ya utakaso, nguvu ya nuru.
Amina. Amina.
Utakaso unaendana na nuru, utakaso unaendana na damu ya kondoo.
Amina.
Kwa nini alichoma mkuki vikatoka maji na damu?
Amen.
Maji kwa niaba ya utakaso, damu kwa niaba ya utakaso, damu kwa niaba ya ukombozi. Yaani damu ni ukombozi, maji ni utakaso.
Amina.
Kwa unakuja hapa kutakaswa ili ukaolewe.
Amina. Amina.
Unakuja hapa kutakaswa ili ukaoe kama hujaoa.
Amina.
Unakuja hapa kutakaswa ili ukazae kama hujazaa. Unakuja hapa kutakaswa ili ukapate ajira kama huna ajira.
Amen.
Mwamba lazima utoe maji.
Amina.
Haijalishi umepita wapi, haijalishi umekutana na nini, lakini mimi ni mtu ambaye ninaamini wewe jinsi ulivyo, anasema maisha yako, umebadilisha maisha yako, umeinua maisha yako, umeinua maisha yako.
Amina. Amina.
Nasema hivi, Mungu ameziumba mbingu na nchi, yeye ni Mungu wa haki, arudishe maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Nimefika huko nikaamua nitengeneze sofa zingine hapa, sofa ya baba, ya Mikaeli na ya Gabrieli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikauliza na hii sofa nyingine inakuwaje? Nikaambiwa utakaa wewe.
Amina.
Siku nimekaa hapa kwenye hii sofa, nimekuwa Dodoma, hii sofa sikuwahi kuikalia.
Amina. Amina. Amina.
Siku nimekaa hapa niliona taji ya kung'aa imekuja ikakaa kichwani kwangu hapa.
Amina. Amen.
Nikamuuliza Mungu, hili swali inawezekanaje? Nikapewa kitabu cha Zaburi, nikapewa kitabu cha Zaburi 8. Ngoja nikusomee Zaburi 8.
Amina.
Zaburi 8.
Amina.
Zaburi 8.
Amina.
Mtu ni kitu gani hata mkumbuke? Binadamu ni nani hata mwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Amina.
Sio nimejivika, au Mungu kanivika taji ya utukufu
Amina.
Na heshima.
Amina.
Umenitawaza juu ya kazi ya mikono yako. Hili neno manake Biblia zingine kwamba umenitakasa, umeniosha kwa ajili ya kazi ya mikono yako.
Amina.